Ya msimu wa 2020 unaenda kileleni design kama unakata hivi, na tunakuwa na shindano la kutafuta mamisi walimbwende kutoka mikoa yote Tanzania. Grand final ni Jumamosi tarehe 5 ndio itafanyika grand final ya kumtafuta Miss Tanzania atakayewakilisha taifa kimataifa. Yani Africa na world kwa ujumla kwa msimu wa 2021. Unajua mambo ya corona na nini yalitokea yakasababisha shindano design kama likawa limepunguza mzuka hivi. Kuna vitu vingi by the way vilisitishwa kutokana na mambo ya corona, lakini tunaona nowadays wamerudi na grand final inafanyika Tanzania kumpata mshindi wetu wa Miss Tanzania atakayetuwakilisha vizuri. Historia yenyewe sio nzuri sana miaka hivi karibuni, baada ya 2005 ya Nancy Sumari kuwa mlimbwende wa kwanza Afrika kutoka Tanzania kuishika hiyo nafasi na kumiliki ile taji. Baada ya hapo kiukweli tumekuwa tunasuasua sana mamisi wetu, baada ya kufika hatuoni wakifanya vizuri zaidi, na baada ya hapo hatuoni wengine wakijoin wapi, wanakuwa ni kama design hawaeleweki. Tunategemea hii 2020 watatoa Miss ambaye ana vigezo, yale mambo ya kubebana, Miss Tanzania kuna skendo, mshindi anaandaliwa, na hivyo vitu vinawezekana vikawa tofauti mwaka huu. Tunategemea kuona hicho kitu cha tofauti na tumpate Miss ambaye ni bora, mwenye vigezo, atuwakilishe vizuri kabisa kitaifa na kimataifa pia, na akifanya mambo mengine ya kijamii, inakuwa kitu kizuri, au sio? Ni vitu fulani hivi vya kutegemea vitakuwa ni vizuri na ni bora zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, hususan upande wa ulimbwende, tuwakilishwe vizuri bana. Upande wa soka bana, wakati klabu bingwa Afrika inaendelea game ya marejeano dhidi ya Simba Sport Club kutoka Tanzania na Plateau kutoka nchini Nigeria tarehe 5 Jumamosi, nauzungumzia kwa Mkapa pale mjini, kwa Mkapa pale Stadium. Bana, balaa zito. Kwa mujibu wa shirikisho la soka Afrika, kusema bana, wametoa vigezo kwamba wameambia TFF inahitajika waingie mashabiki wasiozidi 30,000, na imezua mjadala mkubwa sana baada ya msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kusema kwamba hawahitaji kuona timu pinzani, sijui Yanga, sijui ni nani Yanga, Yanga hao kwamba sijui umevaa jezi nyingine sijui nini, inawahusu watu wa Simba tu. Lakini pia imezua mjadala mkubwa sana kwa upande mwingine, kwa sababu inawezekana wewe sio mshabiki wa Simba bali lakini unapenda mpira, unahitaji kwenda kuangalia mpira na zile mechi za kimataifa, inakuwaje? Ni kama ni ubaguzi fulani hivi. Sasa mashabiki, comment zimekuwa ni nyingi sana. Issue nyingine bana, jana ilikuwa na press kubwa mbili. Press ya kwanza ilikuwa ni ya Yanga, mchakato wa awali wa kurasimisha mabadiliko ya uendeshaji wa timu, lakini pia Simba alikuwa na press yao kuhusiana na vidokezo vya game yao ya marejeano ya tarehe 5 ya Klabu Bingwa Afrika pale kwa Mkapa. Sasa issue ni kwamba Senzo aliyekuwa anafanya kazi Simba awali akamia Yanga, jana wamekutana na Haji Manara uso kwa uso na tabasamu kama lote, mahagi nini, sijui ya kinafiki, sijui vipi hivi. Kuna mmoja anaweza akastopishwa kazi kwa ajili ya uchunguzi au vipi? Natania tu na vitu vingine, kwa ndio hivyo. Kwa hiyo town bana, kuna vitu vingi ambavyo vina trend this weekend, inakuwa ni noma. Ukiangalia soka, klabu bingwa Afrika, game ya marejeano inapigwa pale, kuna Miss Tanzania inapigwa pale, na Ijumaa hii kuna Nyama Festival pia inapigwa pale mjini Posta. Bana, kwa hiyo mambo ni moto, ni moto.